Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, ZUCHU dada wa taifa, watu wengine wanamuita kimbaombao wa taifa. Moja ya ujumbe ambao wamekuja na kutupostia na sisi tumeona tuwasogezee ni majibu ya kile ambacho tulikuwa tunajiuliza sana kuhusiana na wawili hawa, yani Diamond na ZUCHU. Baada tu ya ZUCHU kutangaza yuko single, wawili hawa wamekuwa hawana ukaribu kabisa, hata kwenye shughuli mbalimbali ambazo walikuwepo wote, kama shughuli ya juzi hapa ambayo ilikuwa pale Madale kwa Mama Dangote, uliona umbali wao. Watu wengi wamekuja wakajiuliza sana, huenda wawili hawa wameachana, lakini dada yeye amekuja na kutupa majibu sahihi, majibu ya kile ambacho tulikuwa tunajiuliza, na sisi tukasema acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Wasafi Online. Moja ya majibu hayo ni haya hapa, ipo hivi: Diamond na ZUCHU. Diamond na ZUCHU hawajaachana na hawajawahi kuachana, ila waligombana mno, yaani ilikuwa timbwili mno. Baada tu ya Aaliyah kuposti alicho mind ZUCHU zaidi ni Diamond kukaa kimya after Aaliyah kuposti kuwa yeye ni mke halali wa Diamond. Alitaka Diamond amshushue na Diamond akagoma. Yaani alitaka Diamond amwambie kama ile ya alivyomwambia Hamisa kuwa mchumba anaitafuta umaarufu. Yaani ni hivi, ZUCHU yuko tayari kushare dudu ya Diamond na yoyote yule isipokuwa Aaliyah. Oh. Hey, hapa sasa ndo pagumu. Isipokuwa Aaliyah. Na Diamond ndo anashindwa kuondoka kwa Aaliyah kimoja. Diamond anampenda ZUCHU kweli, ila kinachomsaidia ZUCHU kuliko kitu chochote ni kwamba ZUCHU kamwambia Diamond kuwa wakiachana anatoka Wasafi, na hilo halina mjadala. So hapo Diamond anajua akimwacha ZUCHU ni kupoteza the most available artist at Wasafi. Na kamwambia pia akisaini dem mwingine wa kureplace pia anaondoka Wasafi. So Diamond hapo kwa ZUCHU, mbali na kwamba anampenda, hana chaguo kubwa, na hapo walipo wanashuti video ya ZUCHU na Diamond ndo atakuwa video king. Hawajaachana hata, ila wanajifanya wameachana kama kiki ya kulunch Seven Hill na kumtambulisha msanii wao mpya. Hiyo Ijumaa tarehe 3, Ijumaa ya tarehe 3 watatambulisha msanii mpya. Jambo ambalo mimi limenisikitisha kidogo na kunishangaza ni pale ZUCHU yupo tayari kushare na Diamond mtu yoyote, yani kushare na mwanamke yoyote isipokuwa Aaliyah tu. Yani Diamond yupo tayari, yani ZUCHU yupo tayari hata kama akimwoa amuolee mke mwingine isipokuwa Aaliyah. Kama atamuoa Zari the Boss Lady ni sawa, muoe Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Wema Sepetu na wengine wote isipokuwa tu Aaliyah. Ndo hicho kitu hakitaki kabisa kukisikia katika masikio yake. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika komenti zao, na wewe ninakusii kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Komenti zenyewe zilikuwa hivi. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: kapoteza wangapi ambao wana kipaji kuliko ZUCHU? Akaweka emoji za kucheka, wanaume hawa hawa. Hii ni intro tu ya matukio tu, ZUCHU mdogo wangu, jipange mapema. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: huyu ZUCHU kwani kutoka Wasafi anatoka bure? Hebu aache upuuzi wa kufanywa mtumwa wa mapenzi. ZUCHU ndo analazimisha mapenzi. Acha utumwa wa kufanywa ni utumwa wa mapenzi huu. Lakini sura zako kama wanalia baada ya kupuliza moto, sura zao kama wanalia baada ya kupuliza moto. Komenti zinaendelea kuwa ni nyingi tu, lakini atulie dawa imwingie. Siku akapendwa, alipenda kifua. Atulie dawa ikuingie Zuhura, si ulipenda kifua mama. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwani navyomjua Mwaki hapo anaandaa tu makombola yake, anapangapanga mambo yake vizuri kwenye mstari. Siku yakilipuka hapo ZUCHU hana rangi, ataacha ona yule sio bwege, we subiri tu, ipo siku. Lakini huyu hapa nimefurahi Kupata habari hii jamani, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema, sasa penzi la kufosi la kutishia nyau he, na DIAMOND naye kaishiwa kiasi hicho cha kuogopeshwa au kuna jambo jamani? Hizi kubwa kwa kutu, kwa tu, hizi ni kubwa za kutukausha uzazi jamani. So jamani, kwa mama DIAMOND mbona alikuwaga anaeleweka sana Aaliyah, imekuweje? Ndo maana hataki kumwacha maskini ZUCHU, utakuja uachwe vibaya. Milioni 900 ZUCHU anayo sasa, na yupo ZUCHU alikuwaga anakaa kwa Darling, baadaye akahamia kwa Aaliyah. Dunia kuna mambo jamani. ZUCHU milioni 900 wewe unazo. Ukumbukwe ZUCHU alianza kukaa kwa Queen Darleen, baadaye akahamia kwa Aaliyah mwenyewe ambaye kwa sasa wana bifu kubwa sana. Kapu yenye imechunda, kapo yenyewe hiyo imechunda. Huyu sasa ZUCHU anayemfahamu mimi wa kufosi mapenzi. Wazanzibar hatupo hivyo. Zuhura ni Mzanzibar wa wapi huyu? Jamani, mpaka ninaogopa. Kazi ipo. Domo ameshikwa akashikika maskini. Lakini huyu hapa pole sana Aaliyah, huo ndo urafiki. Pole sana Aaliyah, huo ndio urafiki. Lakini huyu hapa maskini ZUCHU, utakuja uachwe vibaya. Kuna wengine walitishia kumfilisi, lakini wako wapi? Kikubwa aliwaachia watoto na katimka zake. Focus kwenye mziki wako mama, achana na mapenzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema Aaliyah na ZUCHU walikuwa marafiki kinoma noma, sasa imekuweje maskini? Lakini huyu hapa, pole sana mama, utaachwa vibaya wewe. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata habari zetu ukiwa ni mtu wa kwanza kabisa.